Karibu tena mtazamaji, unatazama Kioo cha Hoja, hii ikiwa ni Sauti ya Mwananchi. Leo tunaangazia haki kwa wanaodhulumiwa, hususan kipindi hiki cha maandamano. Tumeona visa vingi. Sasa hivi tumepewa takwimu tofauti kulingana na ile kamati ambayo inahusika na utendakazi wa maafisa wa polisi. Wao wamethibitisha rekodi za maafisa 46 ambao wamehusika katika kuwapiga risasi waandamanaji kipindi hiki cha maandamano, na ripoti kutoka Kenya Human Rights Commission ambazo zinathibitisha kwamba watu 60 wamefariki kipindi hiki cha maandamano, 35 hawajulikani waliko na waliopata majeraha ni zaidi ya 300. Na ndiposa tunauliza, wewe binafsi unadhani kesi kama hizi mbona huwa zinasambaratika? Mbona wanaoathirika mara nyingi hawapati haki? Unadhani mikakati ipi inapaswa kuwekwa kuhakikisha wanaodhulumiwa vile vile wanapata haki? Kumbuka laini zetu za simu ziko wazi, utakuwa ukiungana nasi na tupate kusikia hisia zako. Na mmoja kati ya wale ambao wamepitia dhulma mikononi mwa maafisa wa polisi ni mwanahabari Wanjeri Kariuki kutoka kaunti ya Nakuru ambaye alipigwa risasi wakati wa maandamano. Catherine, asante sana kwa kuwa nasi jioni hii. Hali yako vipi kufikia sasa?
Asante Zubeida. Kusema ukweli hali yangu i salama salmini, naendelea vizuri na naendelea kupona.
Bado uko hospitalini au tayari ushaondoka hospitalini?
Nishaondoka hospitalini, niliondoka hospitalini siku ya Ijumaa na naendelea kupata nafuu nyumbani.
Naam, hebu kwa yule mtazamaji ambaye amefuatilia kisa chako, tueleze nini ambacho kilijiri siku hiyo?
Ilikuwa siku ya Jumanne, nilikuwa katika harakati zangu za kazi ambapo nafanya kazi na kampuni ya MediaMax, Kameme TV na nilikuwa nafanya kazi yangu kama kawaida nikifuatana na maafisa wa polisi, labda tukiendelea kwa kutafuta habari ndio tuweze kumjulisha mwananchi kinachoendelea katika kaunti ya Nakuru, haswa mji mkuu wa Nakuru. Na katika mida ya masaa ya saa 9:30 hivi nilipatana na ajali ambapo nilipigwa risasi na afisa mmoja wa polisi. Ijapokuwa nilikuwa na magwanda yangu ya kazini ambayo yalikuwa yameandikwa kwa herufi kubwa press. So kufikia hapa wa leo sijaijua kwa nini huyo afisa wa polisi alinipiga risasi, na ninachosema ni kwamba kama si mimi nilikuwa nimelengwa, labda kuna mwandishi wa habari mwingine alikuwa amelengwa, kwa sababu nilipokuwa nimesimama ni wanahabari tu walikuwa wamesimama pamoja na maafisa wa polisi.
Na hasa ulipigwa risasi maeneo gani ya mwili?
Nilipigwa risasi kwa paja na nilipigwa risasi 4, 3 ndo ziliingia kwenye mwili na moja haikuingia kwenye mwili.
Risasi zote hizo zilitoka kwa afisa mmoja au ni maafisa tofauti?
Zote zile zilitoka kutoka kwa afisa mmoja wa polisi, kwa sababu niligongwa na nilipigwa na hiyo risasi na afisa mmoja katika gari moja ambalo lilikuwa na maandishi ya Salgaa Police Station, ambapo venye alinipiga risasi na hiyo gari ikajaribu kupotea, lakini sikujua kama alikuwa anataka kupotea, kwa sababu nilipogongwa nilianguka chini Zubeida, na ndiposa wanahabari wenzangu ndio wakajaribu kutafuta usaidizi ili nipelekwe kwenye hospitali haraka iwezekanavyo.
Na wakati ambapo ulipigwa risasi, wale maafisa hata walisimama kukushughulikia au kuna yeyote kati yao ambaye alijitokeza kukusaidia? Kwa sababu kabla ya kisa hicho nadhani ni ulionekana kwenye video ukiwasaidia wale maafisa wa polisi ukiwapa nadhani sijui ni dawa ya meno wapake machoni ili wasiathirike na vitoza machozi. Kuna yeyote alijitokeza kukusaidia au ni wanahabari peke yake?
Kusema ukweli Zubeida, siwezi sema niliona afisa wowote wa polisi, labda walikuwa, lakini mimi sikuwaona. Niliowaona ni wanahabari wenzangu wakijaribu kunitoa, kunijaribu kunitafutia namna yoyote ambayo ningeweza ili waharakishe kunipeleka katika hospitali, kwa sababu hatukuwa tunajua ni aina gani ya bunduki ya risasi ambazo zimeingia mwilini mwangu. Kwa hivyo siwezi sema kwa uhakika kwamba mimi najua ni nani, kama kuna afisa Yoyote wa polisi alikuja hapo na lakini unajua labda walikuwa wanadhani wakinikaribia labda ghadhabu ya wanahabari pamoja na wananchi ingewafikia na waweze kucharua. Sijui kwa nini sikuona yoyote, hata kama venye umesema ilionekana hapo awali nikiwasaidia na dawa ya kusugua meno, labda ndio wasipate kupatana na machungu ya vitoa machozi ambayo tulikuwa tunarushiwa na maafisa wa polisi. Kwa hivyo sikuona polisi yoyote ambaye alikuja kunisaidia, ijapokuwa hapo awali nilikuwa nawasaidia.
Ulitafuta haki baada ya kisa hicho?
Kufikia hapa Zubeida, sijatafuta haki yeyote lakini IPOA walinitembelea katika hospitali ambapo nilikuwa napokea matibabu yangu na labda nikaandikisha statement. Kufikia sasa lengo langu kuu saa hizi ni kupata nafuu na kuendelea. Kwanza nipate nafuu ndio kutokana na hapa niweze kupata haki yangu, kwa sababu kufikia hapa kufikia leo sijaipata kujua ni afisa mgani wa polisi aliyenijeruhi, ijapokuwa najua kwa ukweli ni mtu anayejulikana, kwa sababu katika hiyo video labda inaonekana nani alikuwa alinipiga risasi, but kwa kufikia sasa hakuna ripoti yoyote nimepokea mimi kama Wanjeri Kariuki ya kuhusiana na venye nilipigwa risasi hiyo siku.
Naam, na kwenye runinga tunaona video ya ilionakiliwa ya maafisa wale na kisa chenyewe ambacho kilifanyika. Je, unadhani utapata haki? Ndio tumeona awali DPP wakisema japo kumekuwa na zile nakala video ambazo zilinakiliwa, mamlaka ya CA vile vile inahitaji kuchunguza zaidi. Wewe binafsi unadhani kanda hii itakuwezesha kupata haki? Una imani kwamba utapata haki?
Ni tumaini langu na ni imani yangu kwamba nitapata haki, ijapokuwa ofisi ya ODPP imekuwa ikisema haijakuwa na evidence ya kutosha labda ya kupeleka hawa maafisa wa polisi mbele ya koti, lakini natumai na wakati Zubeida nilikuwa naandikisha ripoti yangu na maafisa wa IPOA niliwaambia natumai kwamba hii kesi yangu itakuwa mojawapo ya kesi zenye zitafanya wananchi wa Kenya wakuwe na imani na hii IPOA, kwa sababu kesi ni mingi zimepotelea, labda tunaambiwa hakuna ushahidi, japokuwa tunaona hata kwa video yangu unaona kuna ushahidi wa kutosha, labda inaweza kuelekeza. Sina utaalam wa mambo ya uchunguzi, lakini kulingana na ile video yenye tunaiona ni kwamba ni kana kwamba ni kitu kinaweza kuelekeza ni afisa mgani aliweza kunifiatulia risasi, lakini kufikia sasa Zubeida, sina uhakika kwamba nitapata haki yangu, lakini ni imani na nina imani kwamba nitapata haki yangu.
Na ndiposa nirudi hapa kwa wageni. Kwa hivyo unachokisema ni kwamba wakiwekwa pale unaweza kumtambua afisa ambaye alihusika wewe binafsi?
Zubeida, siwezi kumtambua kwa sababu walikuwa wamevaa zile vitu zinaitwa helmet. Kwa hivyo venye alinipiga risasi akiwa na hiyo helmet, ningekuwa ngumu sana kumtambua yule afisa wa polisi ni nani, lakini najua kwa uhakika kwa sababu huyo afisa wa polisi alikuwa ametoka kwa station fulani, labda na inajulikana hiyo bunduki ilikuwa imepewa nani. Ingekuwa kuna haki kwa hii nchi, Zubeida, ningekuwa nimepata haki yangu kufikia leo.
Wanjeri, tutarudi kwako muda usio kwa mrefu, utusimulie mengi zaidi, lakini tunatoa pole sana na tunakutakia afueni ya haraka. Na nirudi hapa studioni, ni swala ambalo Enoch na vile vile nadhani Jacob mmeweza kuyazungumzia masuala haya katika maswali ambayo uliyaibua wakati wa utangulizi. Inakuwa ni vigumu sana kuwatambua wale maafisa kwa sababu wengi wao aidha wamevaa sare ambazo si rasmi, wamevaa barakoa. Wanjeri anasema yule ilikuwa vigumu kumtambua, japo gari lenyewe lilionekana ni la kituo kipi, lakini ni vigumu kumtambua yule afisa wa polisi. Niulize swali ambalo nilimuuliza Bwana Jacob, unadhani haya yote yalifanywa kwa kusudi kwamba waweze kujiweka katika hali ambayo hawawezi kutambuliwa?
Kulingana na yale maandamano tumekuwa tuko nayo, kitu cha kwanza ni kwamba maofisa wetu wa kitengo cha polisi walipatikana flat footed, hawakuwa wamejipanga sana sana. Tukianza wakati tulianza na mambo ya siku ya Tuesday ambayo hawa watoto walisema wanaenda parliament na wakaweza kuingia parliament. So hata mtu akisema kwamba walikuwa wamejiandaa, tunaweza kuona kwa runinga clearly ya kwamba kulikuwa na officers Civilian watu kama around watano against rioters kama around 1,000. Unaweza ukiona kitu kama hicho inamaanisha ya kwamba kwa upande wa polisi hawakuwa wamejipanga, hawakutarajia ya kwamba hawa vijana wanaweza kuwa kiwango hiyo kuja kuingia katika parliament. Sasa nikija hapo, kulingana na international policing standards, haitakikani maofisa waende kwa kitu kama hiyo wakiwa na civilian. Kwa sababu kitu cha kwanza ni kwamba kuna ile tunaita accountability. Sasa ni nani atajua huyu ni nani? Na kitu ikifanyika sasa, ule mkubwa wa komanda wa polisi ataweza kujua ni nani amefanya. Sasa kwa mfano tuangalie mwenzako ule ameumia Nakuru. Unaona, kwa upande yenu mnaweza kuona ya kwamba hatuwezi tukajua ni nani alimpiga risasi, lakini kwa upande wa leadership ni jukumu la polisi kuweza kujua ni kwamba ni nani walikuwa hapo mahali ambapo huyu mwanahabari aliumia. Then kitu cha pili, wewe ulipiga risasi ngapi? Then kutoka hapo wanaweza kwenda ku zero in ni nani ambaye aliweza kuwa alipiga huyu mwanahabari. Sasa mahali kuna kizungumkuti ni kwamba kwa sababu ya mambo ya upangaji wa kudeal na rioters, hapo ndio tumekuwa na kizungumkuti. Na nimeona wenzangu polisi wamejaribu kujipanga, ambalo jambo mzuri. Kama juzi vile walideal na watu juzi haikuwa mbaya sana, kwa sababu unaona ya kwamba at least wamejipanga. Kwa upande wa unaweza kujua ni kwamba hapo katika Tom Mboya Street kuna officers 10 ama wako na Land Rover, hii Land Rover iko na fulani wa fulani. So kitu ikitokea Tom Mboya Street unaweza kwenda ku narrow in useme kwamba ni gari fulani lilikuwa liko pale. Lakini sasa ukiangalia wale watu waliumia sana wakati ule kijana aliuawa hiyo Thursday, utapata ya kwamba kulikuwa na gari ile la rangi ya red na lilikuwa na watu ambao walikuwa wamejifunga, alafu tena walikuwa na bunduki zile kali kali. Sasa unaona hapo ni kwamba kama ni hao ambao walihusika katika hao mauaji, sasa jambo la kuhuzunisha ni kwamba ulimwengu utauliza hao na akina nani. Ndio unaona Kindiki alikuwa anaulizwa na wanahabari ya kwamba kulikuwa na gari ambalo lilionekana lilikuwa na maofisa wa polisi. Tunataka kujua hao maofisa walitoka wapi na walipangwa na nani, na kama hilo ni jambo ambalo linakubaliwa. Na kweli Kindiki alikubali akasema kwamba haliruhusiwi, haturuhusiwi kupeleka maofficers kwa riot wakiwa na wamejifunga uso na tena wamechukua gari ambalo wametoa number plate. Unajua sasa hapo ni kwamba mnaficha ile jambo ambalo mnataka kufanya. Sasa hapo ndio unaona ya kwamba kuna kizungumkuti, kwa sababu sisi kama raia hatuwezi kujua ni kwamba ni nani amepiga risasi, kwa sababu hawa watu wamevaa nguo za raia na wamekuja wanataka kuja kushambulia rioters. So unapata kwamba hapo ni ngumu. Ndio unaona kwamba kulingana na sheria ya international policing, inatakana maofficers kama wamepangwa mapango ya maofficers 10 ama maofficers 20, then hao ndio wanaenda kudeal na area fulani. Ndio kitu ikitokea kule, ule ambaye ni commander ama ule ambaye ni leader wa hao hiyo gari anaulizwa ya kwamba nani, tuambie bwana, kuna kitu ilitokea Tom Mboya Street, tuambie ilikuwa namna gani. Sasa hapo utapata kwamba itakuwa rahisi sana kwa wale ambao wanafanya uchunguzi kujua ni nani ambaye alifuatiwa risasi na ni nani ambaye ameua ule ambaye amekufa. Lakini vile tunakaa sasa hivi kuna kizungumkuti kubwa sana. Director of Public Prosecution akisema ya kwamba wale ambao walibeba ule jamaa aliumia, wambebe waende wapeane ushahidi. Ndio wataenda kusema tulimbeba tukamtoa hapa tukampeleka hapa. Na sasa na ule alipiga, utajuaje ule alimpiga? Unaona kubeba mtu wewe sasa hivi ukitoka hapa kama uenda nyumbani, uone mtu ako barabara ameumia, ana bleed mbaya sana, na ushikwe na roho ya huruma useme kwamba utambeba umpeleke hospitali. Ndio unakuwa shahidi ya kwamba ulimbeba kutoka hapa ukampeleka hapa. Lakini huwezi kwenda kudhibitisha ya kwamba ule mtu ambaye alipigwa risasi ulimuona. Mpaka tukue na wale watu ambao walikuweko na watu ambao wanaweza kupeana ukweli kulingana na ule ambaye alihusika na kupiga risasi. Ni wale ambao ni commanders ambao walikuwa wamepewa jukumu ya kwenda kuangalia officers. Haya, uliona ule mama alikuja kusema ya kwamba kulingana na riot, kuna watu ambao lazima paka uchungane nao. Watoto, uweze kwenda ukiona mama ako na mtoto ukimtupia tear gas, wewe si polisi, hujafunza mambo ya policing. Kuna vitu ambavyo lazima kwa policing ukifanya, my friend, hata utapelekwa Hague.
Kwa mfano uende uwe mtoto katika riot.
Naam.
Na unakumbuka ule mama ambaye I think Red Cross ambaye alikuja kama analia, anasema, anaambia polisi, jameni, mimi nawasaidia jameni, tena nyinyi mnanitupia nini? Mnanitupia tear gas.
Naam.
Unaona sasa watu kama hao ndio nitakana, si lazima ya kwamba wapigwe risasi, kwa sababu hao ni watu ambao wanasaidia katika kusaidia either wale ambao wameumia na wawekwe kwa ambulance wapeleke hospitali.
Jacob, umeona, naona unataka kuchangia kile ambacho Enoch amekisema, lakini kama kamati ambayo inahusika na mageuzi katika idara ya polisi, unadhani vile ambavyo Bwana Enoch amesema vitu vingine havistahili, haviruhusiwi katika idara ya polisi, wewe binafsi kama mwanachama wa ile kamati unaridhika kwamba kuna mageuzi katika idara ya polisi? Je, maafisa wetu wameelimishwa na kufunzwa namna ya kukabiliana na maandamano au waandamanaji au wahalifu au watu wa kila aina kama vile ambavyo wamesema watoto, kina mama na kadhalika? Unaridhika na hali ilivyo nchini, mageuzi?
Sijaridhika na vile hali ilivyo nchini, lakini wacha nianze kusema ya kwamba kama ni kusema ya kwamba mafunzo, polisi wanafunzwa, polisi wanaenda training, na training ambao polisi wanaenda ya kazi yao ni ya polisi ya Kenya ni ile training ambayo ni sawa na inaweza kutumika na polisi, lakini shida tuko nayo sana kabisa ni uwajibikaji wa polisi katika ile kazi yao. Katika hizi mambo yote ya maandamano, kwanza kuna ile utaratibu ya polisi kuingia katika ile tunasema operesheni ya kuzuia maandamano. Kuna ile mambo ya instructions ambazo zinapeanwa na inapeanwa kulingana na yale command vile mwenzangu amesema hapa. Mwenye atatoka stesheni anajulikana, mahali ataenda inajulikana, wenye kuna ile amri ya command ya kuenda kwa operesheni wanajulikana na wako na hiyo mamlaka. Sasa vile polisi wanaanza kuzuia maandamano, nimeona ya kwamba shida inatokea kwa sababu sana sana maandamano ikianza inaanza kwa ile utaratibu bila tashwishi, lakini inafika mahali ambapo unaona ya kwamba watu wameincitiwa, alafu shida inatokelea. Lakini tuseme ya kwamba katika maandamano ambayo yamefanyika zote, kuna ile vile tunaweza kujua ni nani alipiga risasi, kwa sababu katika hiyo hata kesi ya Rex kuna ile upasuaji ilifanywa na kuna ripoti ya kifo, ni nini ilisababisha kifo ya Rex. Na katika hiyo ripoti ya ballistic analysis itajulikana risasi ilitoka kwa bunduki gani na hiyo bunduki ilipewana polisi gani akitoka kwa station. Kila polisi anatoka station na bunduki. Na shida venye alisema ya kwamba hata niliona Kindiki yenyewe amependekezwa tena atarudishwa, ni kana kwamba katika operesheni ya kuzuia maandamano polisi wanatakikana wakuwe na ile wakuwe kwa uniform, si polisi wakuwe na ile nguo ya raia, kwa sababu hapo sasa wameanza kuficha vitu. Hata leo tumeambiwa ya kwamba kuna gari ya polisi ilikuwa kwa Nairobi katikati ya jiji na number plate yake ilikuwa imewekwa na imebandwa, sasa haiwezi kuonekana.
Imebana.
So haya yote lazima ifuatikane, mambo ya Rex lazima ipatikane, kwa sababu kuna ile postmortem report ambayo ilisema alikufa juu ya risasi na risasi ilitupwa na polisi na hiyo risasi ilitoka kwa bunduki.
Naam.
Sasa hiyo risasi lazima ilinganishwe na ile bunduki, na ile bunduki ilipewana polisi mmoja wakati alikuwa anatoka kwa police station.
Naam.
Basi huyu ndio lazima sasa aanze kuwajibika, na sasa ndio huyu lazima atapelekwa kotini mpaka tutajua ni nani alipiga hiyo risasi. Na hata tukisema ya kwamba najua kuna shida kuhusu ushahidi, lakini ushahidi inaweza kutoka kama tu kuna uchunguzi ya kina, na hiyo uchunguzi ya kina tutarudi hapo, lakini hiyo uchunguzi ya kina ndio sasa mambo ya IPOA na wale wengine wanaingilia ili tusaidie uchunguzi, ile tunasema ni uchunguzi ya haki na uchunguzi ya kina Na mambo yatajulikana tukifuata sheria.
Naam, na tunarudi Na shikilia Soila, narudi kwako muda usiokuwa mrefu. Je, haki itatendeka vipi? Wewe binafsi ukiathirika, mtazamaji, una hiari kwenda kuwasilisha ushahidi dhidi ya yule ambaye amekudhuru, kwa sababu wengi wameonekana sasa hivi wakidhurika wanaenda tu mitandaoni, ni kana kwamba hawana imani na asasi zetu. Je, wewe binafsi una imani na asasi zetu kwamba haki itatendeka kwa wale ambao wanadhulumiwa? Wewe binafsi labda unamjua mtu ambaye amedhurika, unaona kwamba kuna taratibu ambazo zimewekwa kuhakikisha kwamba wanapata haki. Tutarudi muda usio kwa mrefu, Beki atasoma maoni yako, tutapokea vile vile simu zako na kusihi usiende mbali.